Tanzania tukisimama kwa pamoja tutaweza. Na sisi kupitia TIB, Tanzania Investment Bank, tumeweka mle pesa za kuwakopesha Watanzania wenye nia nzuri ya kufanya mambo yao ya maendeleo. Kinachotokea na ambacho kilikuwa kinatokea, benki zetu hizi zilikuwa zinakopeshwa na wanasiasa. Nenda NSSF, wamekopa wanasiasa wa kila aina, wa Ukawa wamo, wa CCM wamo, wamekopa benki zingine mpaka zimeingia umfilisi, hawarudishi. Kuna benki moja hapa nilipokuwa nimeingia madarakani niliwaambia ina sound negative by 11%. Hatua zikuchukuliwa mpaka imekuja kuchukuliwa na benki ina count 22% negative. Lakini angalia majina yaliyokopesha humo, ni wanasiasa tu wengi. Na ninyi waandishi wala hamuendi kwenda kuchambua mkawajua hao waandishi mkawaanika hadharani. Ndiyo challenge ya nchi yetu, mnawaprotect na wanazungumza kweli, wana mamidomo kweli, utafikiri they are so clean. Najaribu kuwaeleza hili kwa sababu Tanzania ni yetu. These are the challenges ambazo ninaziona. Tumejaribu kucontrol fedha kwenye mashirika. Ma chief executive officers wote, percentage kubwa, wamekuwa wakifanya biashara na mabenki yetu. Anachukua fedha zile anaenda anaziweka kwenye fixed deposit account za mabenki. Tuna mabenki 53. Yale mabenki baadaye yanafanya biashara na serikali kwa kununua treasury bills. Fedha zimewekwa pale kwa 8%, serikali inakwenda kununua mle kwenye mabenki kwa kukopeshwa kwa 15% mpaka 16%. Waliokuwa wanaumia ni wananchi wa kawaida wa chini. Hela ni yenu, inapelekwa kwenye mabenki haya, halafu mabenki haya yanaikopesha serikali kwenye treasury bill. Serikali inakuja kulipa by 16%. Maana yake anayeumia ni mwananchi wa kawaida wa chini. That was the trend. Na machifu executive officer hawa wanakwenda kuchukua hizo fedha wanaziweka kwenye fixed deposit account kule with special promise. Na ndiyo maana mabenki yote 53 yakaacha kufanya biashara na wananchi wa chini, yakawa yanategemea kufanya biashara na serikali. This is the poor way of economy. Na ndiyo maana ukiangalia transaction za mabenki yote yaliyoko hapa yanafanya business by less than 20% ya wananchi wa kawaida. Yalikuwa yamekaa standby tu, yanaanzishwa kwa ajili ya kufanya biashara na serikali. Nimekata huo mrija. Hela yote iliyoko kwenye mashirika ninaimonitor kwa sababu si hela yao. Kama ni hela ya TANAPA imepatikana kwa sababu ya utalii, sio hela ya TANAPA, ni hela ya Watanzania. Kwa hiyo mtaona mengine vita hii tunazozipata ni za masilahi. Watu walizoea fedha. Sasa mtu wa namna hiyo anaweza akachukua Sinza nyumba zote, kila siku analala hapa, kesho analala hapa, kesho yuko hapa. Mtu mwenye fedha za namna hiyo anaamua anakwenda kufanya conference Dubai, anawalipa maboard members wote, and the board members they become slave to him, kwa sababu anawapa hela zozote wanazotaka. Sasa hii system it will never happen again. Na ndio maana niliwaambia I better become unpopular president, lakini siku moja mtanikumbuka. Maybe naweza nikawa popular kule mbinguni kwa sababu nina nia njema kwa Watanzania. Nilikuwa najaribu kuchomekea tu hilo.
Na Mheshimiwa Rais, labda wakati tunakwenda kwa wenzetu microphone.
Mbona hamchagui wakina mama huyo wa njano?
Ndio tunakwenda kwa kina mama.